Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, hali ya kisiasa nchini Ukraini inaendelea kuwa tete sana kutokana na vitisho vya kivita kwamba Urusi inataka kuivamia, hali ambayo imepelekea majeshi ya kujihami ya nchi za magharibi NATO kujipanga sawasawa ili kuweza kukabiliana na vitisho hivi. Wakati huo huo, Urusi inaendelea kuishutumu Marekani kwa kuingilia mgogoro kati ya Urusi na Ukraini. Ni katika hali na mazingira kama haya, Baba Mtakatifu Francisko Dominika tarehe 13 Februari 2022, mara baada ya sala Malaika wa Bwana kwenye uwanja wa kanisa kuu la Mtakatifu Petro mjini Vatikani, amewaalika waamini pamoja na watu wote wenye mapenzi mema kusali katika ukimya, kwani taarifa zinazotoka nchini Ukraini zinatishia usalama na amani duniani. Baba Mtakatifu amewaweka chini ya ulinzi na tunza Bikira Maria viongozi wakuu wa kisiasa kusukumwa na dhamiri nyofu ili kuhakikisha kwamba amani inapatikana nchini Ukraini. Jitihada za kidiplomasia kati ya viongozi wakuu wa nchi za Umoja wa Ulaya, Marekani na Urusi zimekuwa zikiendelea, lakini bila mafanikio. Urusi imekwisha kupeleka vikosi vyake kwenye mpaka wake na Ukraini. Wachunguzi wa mambo wanasema vitisho vya kivita vinavyoendelea kati ya Marekani na Urusi ni matokeo ya vita baridi kwa nchi hizi mbili kutaka kutunishiana misuli, lakini madhara yake ni makubwa katika jumuiya ya kimataifa. Baadhi ya nchi za Umoja wa Ulaya zimeanza kuwarejesha wananchi na wanadiplomasia wake kutokana na vitisho vya uvamizi wa kijeshi. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, vita baridi inapopamba moto, wanaoteseka ni akina Yahe pangu pakavu tia mchuzi. Kutoka studio za Redio Vatikani ni mtoto wa mkulima, Padri Richard Mjigwa.